BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Zanzibar Old Star, tuko tayari kuhesabiwa
Tarehe 23 mwezi wa 8 2022.
Nashukuru sana Sehaba, kwa hivyo asanteni sana.
Ilikuwa ni siku ya faraja kwa familia, ndugu na jamaa waliotembelewa na ujumbe wa Zanzibar All Stars katika ziara maalumu ya kuwajulia hali wanamichezo ambao hali zao za kiafya haziko vizuri. Ziara ilianzia Mwembe Rikunda kwa veteran Said Seif, mlinzi wa zamani wa Malindi Sports Club, ambapo katibu na msemaji wa Salum Bausi alikuwa na machache.
Leo ni siku nyingine ambayo tunaendelea katika mwendelezo wetu tulioanza pale awali wa kuwatembelea ndugu zetu, kaka zetu, wachezaji ambao walicheza mpira siku za nyuma, lakini sasa hivi kidogo hali zao kidogo za kunyanyuka bado hazikuwa nzuri, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia wataweza. Kwa hiyo leo katika awamu nyingine ya pili baada ya mwendelezo wakati ule, tunaendelea leo hapa tumefika kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Malindi, Bwana Seif Salum Suleiman, Said Seif Suleiman, lakini wakati huo tulikuwa tukimuita Mapunda, alikuwa fullback mbili wa Malindi. Nadhani hata mimi wakati anacheza tuliwahi kukurupushana kidogo wakati huo wa miaka hiyo, pamoja na kina Hatib Sinapo, Salum Sabaha, lakini tunaye mzee Harub ambaye yeye alianza kuchezea Gossage. Leo tumefuatana naye ikiwa ni icon yetu ya wachezaji wa zamani.
Kwetu wanafamilia ni jambo kubwa sana, na hii inatupa imani kuwa mzee wetu aliishi na watu vizuri. Ni maneno ya Hadidu Rejea katika kila nyumba ambayo ujumbe ulipita.
Kitendo hichi tumetupa faraja kubwa sana, kwa sababu hatujategemea kama kitakuwa kama hivi. Tunashukuru kwa hilo mpaka sasa hivi. Nashukuru kutembelewa mzee wangu, mchezaji mwenzenu wa Malindi na timu nyingine, mpaka sasa hivi kapata matatizo. Alhamdulillah, nimekuja kumtembelea, si yeye tu, mpatu wengine waliocheza Malindi au waliocheza timu nyingine, muende kuwatembelea.
Kwa niaba ya familia tunawashukuru uongozi wa Weza, tunawashukuru uongozi wa maveteran wa zamani. Kama alivyokuambia ni mzee hapa, swala kama hili liendelevu na lisiwe la kwake yeye tu, kama ase bwana tunakwenda kwa mzee Ali kwa sababu pengine bwana anasema kweli mtu wetu hapa hapo bwana Salum hapa kaka yetu mtu wa humu humu shafahamu, pengine kwa sababu bwana mzee Ali mimi kifamili hasa tukizunguruka lisiwe kwa sababu hiyo, liwe kwa sababu kafanyia jambo nchi hii, kafanyia jambo tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Najua ikitokea swala kama hili hapa, unafahamu na unaweza kujua vipi mzee wetu kakaa na watu vizuri na wanamthamini. Kwa hiyo hata sisi tuliokuwapo hapa, kwa kweli jambo kama hili linatujengea faraja.
Dua na maneno ya matumaini yalichukua nafasi katika ziara hiyo, maana wajumbe nao ni sehemu ya wanamichezo, ila walipata nafasi ya kuelezea walivyoguswa na ziara hiyo.
Rehema zake Allah, na tutakuwa na wewe pamoja. Hali ni mali, na leo tumshukuru Mungu katufikisha hapa, tumeonana siku nyingi hatujaonana, au miaka mingi hatujaonana. Leo kutuweka pamoja sote watu mbalimbali tukakutana, si jambo dogo, na tumeanzisha jambo hili kwamba Mwenyezi Mungu atupe uwezo na rehema tuendelee nazo inshallah.
Kwa kweli tumefika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuja kumuona huyu mwenzetu. Mimi nafsi yangu kwa kweli nilikuwa nishamsahau, lakini Mwenyezi Mungu kufanya rehema zake tukakaa tukaweza kukumbukana kuja kumuona leo, kwa sababu siku nyingi sijaona naye. Kwanza nakupa pole kakaangu na hali ulionao, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuafu na utaweza kuja, tutaona tena katika pilika zetu za mjini.
Sababu nafsi leo imenisuta kwa kweli, niwe mwazi. Katika mtu ambaye alinisaidia kwenye kari ya mpira, umenisaidia sana sana, niseme wazi. Kwa mimi mwenyewe leo nimefarajika kuja kukuona, na huu utakuwa ni kawaida kwa sio mwanzo. Sitokuja hata nao, naweza hata nikaja mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hali nilikuta leo pia mwalimu amefarajika. Nikushukuru sana, Mungu akujalie afya, kwa sababu ukipata vitu kama hivi nimekumbuka mengi baada ya kuingia humu ndani, nimekumbuka mengi sana kocha. Kwa kweli nimekumbuka mengi. Nikushukuru sana na nikuombe kwa Mungu akurejeshe afya yako.
Toa shukrani nyingi kwa jambo hili kubwa ambalo tunalolifanya. Ukilitizama kwa macho utaliona dogo, lakini ni kubwa, nalo Mungu atakufikisha pahala pazuri, na Mungu atakuafu kwa maradhi uliokuwa nayo, na Mungu atakuweka mpaka ambapo wakati ule uliokuwepo. Kwa hivyo sina zaidi, Na tukuombea Mungu atujalie salama, atujalie baraka.
Ziara ya takriban nusu kutwa katika awamu hii ilijumuisha kuwaona watu sita ambao ni kocha Hafidh Badru, Saidi Seif, Othman Mambi, Mdachi Kombo, Mzee Ali Hassan na Mohamed Isa Johan Cruyff. Ilihusisha na utoaji wa bahasha za fedha taslimu ambazo zimetokana na timu ya maafisa wa kibalozi na watendaji wao kutoka Tanzania bara ya Valhalla Sports Club ya Dar es Salaam ambao wana mahusiano mema na Zanzibar All Stars.
Mambo haya nashukuru kwa yameanza uzuri. Zamani yalikuwa hayapo, maana watu wetu wenzetu wangapi washakufa sasa hivi, tumewazika juzi juzi wengine. Kwa hivyo na sisi kututizama hivi natoa shukrani sana.
Kwa kuongoza vilabu zote tunaongoza katika ugumu wa kweli kweli. Sasa hichi mlichokiwaza hichi kusema bora tuonane nao hawa wazee hawa watatusaidia, hakitusaidii kitu, isipokuwa naombeni tu tuwe na umoja. Baada ya muda na sisi tukiondoka hapa tutaendelea na umoja wetu.
Ndio hiyo siwezi kusema, mengine siwezi kuzungumza kabisa. Sasa siwezi kufanya chochote kwa hiyo jamani, nami asante sana tena sana, maanake hata sijui nifanye nini, lakini si haba. Basi ndio hivyo tu jamani, sina.
Mimi furahi kwa kuniletea kumbukumbu uliokuja wenzangu, kwani kufurahia.
Zanzibar All Stars, na ya pili kwa watu walokuja hapa sasa hivi vile vile, maana at least mimi nakuwa nacheka cheka sasa hivi, nakumbuka zamani kama Sinapo hapo Salum nakumbuka ile zamani. Ya pili nasema mapenzi haya au hii shughuli tulioianzisha, na mimi nakuwemo sasa, nimeshakuwemo vile vile, tulianzisha iendelee, kwa sababu hii ni yale mapinduzi, mapenzi yale tulikuwa tukiyapenda mwanzo zamani, tukipendana wenyewe kwa wenyewe, yale watu kenda mazikoni, kenda itimani, kenda nini, kacheka kafurahi. Ile sasa hivi inaelekea, sasa hivi tunaanza kukumbukana, tuanze kukumbukana hivi na tukumbukane zaidi ya hivi, maana tukumbukane mbele tena ndio zaidi ya hapa tena pengine hapana.
Zetu marafiki zetu wa Valhalla Football Club ambao hawa ni maofisa wa balozi za nje zilizopo Tanzania ambao na wao walitudonate. Nafikiri tumekuja na bango lile walituchangia. Kwa hiyo katika masuala matatu ambayo tuliomba misaada hii, mojawapo ni katika wao walikuwa wagonjwa, lakini na vile vile katika mambo mengine ambayo pia tunayo pamoja na kuwekea mwenye akiba yetu. Kwa hiyo tunatamatisha leo kuona kwamba walichotupa agizo lao au miadi yao kwamba leo tunahitimisha Valhalla. Ni timu ya maafisa kibalozi, lakini umaarufu wao wanaita Valhalla Football Club.
Huo ni mwendelezo wa ziara za veteran hao kuwajulia hali wenzao ambao hali zao sio nzuri. Pamoja na mambo mengine, Zanzibar All Stars wamesema wanaunga mkono harakati za nchi ikiwemo sensa.
Zanzibar All Star, tuko tayari kuhesabiwa
tarehe 23 mwezi wa 8 2022.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.